Sasa bwana na matatizo na marafiki zangu wale, tunampata yule mdogo wangu Doni yule.
Yeah.
Yule dogo bwana ana changamoto, na changamoto tu.
Unajua uliposema Doni, kuna kitu ujue nakikumbuka.
Ndio.
Kuna dada mmoja anaitwa Kiku, nilikutana naye akanieleza hiyo shida. Yaani akaniambia tu kwamba bwana, kina Doni wana matatizo, lakini sasa sikujua matatizo yenyewe ni ipi. Na leo hii nimekuja kukutana na wewe tena kaka mtu, unaniambia hayo hayo, kwani shida ni nini?
Yule bwana alikuja leo nyumbani kunielezea kwamba kuna bibi anamsumbua, tena sio mara moja wala mara mbili, na anachodai kuna kitu inasemekana bwana Doni kaokota njia panda.
Yaani sijaelewa, kaokota njia panda na amekwambia kitu gani alichokiokota?
Ndo hakumbuki wala hakijui. Mpaka dakika hii naona kabisa lishanifika shingoni, halijaisha hili la Doni, la kwangu mimi mwenyewe. Huu tena mambo yetu ya ujana haya. Kuna dada nimekutana naye mwali portable. Unajua tena sasa vijana Katosa
Ndio. ndoani.
Ndoani. Mwali akanambia, ah bwana, nitakuja, naenda hivi na haraka nitakuja. Kaenda huko, siku ile ikaisha. Siku ya pili kaja. Baada ya maongezi yetu anasema kwamba kama ninamhitaji kuna kitu nimtafutie. Kwenye iko kitu sasa ndo mashaka na majonzi yalipoanzia. Anataka shilingi 20.
Shilingi 20?
Shilingi 20 ndugu yangu, tena kashikilia mtoto shilingi 20 anataka. Sasa shilingi 20 ile ambayo ishatolewa kwenye mfumo wa matumizi, mimi nitaipata wapi sasa hivi?
Mimi ndo nashangaa.
Shikamoo. Wewe ukauki vipi? Vipi, unamjua? Unamjua yule mama?
Ndugu yangu, yule mama sio mara yangu ya kwanza kumuona, na kila akiniona ndo hivi hivi,
Macho macho.
Hata sielewi.
Shida nini sasa?
Sielewi.
Ah, asitoe kwenye lengo kwanza. Na mimi na shida yangu nimekueleza.
Imetoka amani,
We Doni,
Imetoka amani,
njoo mara moja.
mawazo tele kichwani, mawazo tele kichwani.
Mdogo wangu, nataka nikuulize kitu.
Mola nisaidie
Dada, niko hapo kusikiliza wewe.
Tunu yuko wapi?
Tunu?
Ina maana wewe Tunu humjui au?
Tunu na siku mbili sijaonana naye, ila nawasiliana naye tu kwenye simu.
Kuna siku alikuja, tulikaa tuliongea sana, tukakaa kidogo akaondoka. Toka hiyo siku mpaka leo haonekani.
Dada, unamaanisha nini? Kwani nyumbani kwao hayupo?
Mpaka nakuuliza hivyo, ina maana hapo dadake katoka sasa hivi hapa nyumbani akiwa anamuulizia yeye.
Dada, jua nini? Sikuelewi unachoongea kweli. Yaani sikuelewi kabisa.
Kitu gani ambacho uelewi? Ina maana mpaka dadake anamtafuta kila sehemu, asijue alipo, na wewe ndio mwenzie, unataka tumuulizie nani?
Sasa atakuwa ameenda wapi yule dada? Dada, ya kwanza nitolee kidogo hivi nakuja.
Ah, unaenda wapi?
Ah, nakuja tu. Subiri.
Ungesubiri kwanza tukala, alafu ndo kaondoka.
Narudi.
Sasa unaenda wapi? Ungesubiria tukala.
Usijali, narudi sasa hivi.
Yale yale ndio kwa namwambia kaka. Yaani wewe mbishi wewe. Haya, wasalimie.
Oh, oh, oh. Imenitoka amani, mawazo tele kichwani. Imenitoka amani, mawazo tele kichwani, mawazo tele kichwani. Oh, Mola nisaidie, haya niepushie mabara. Mbona kama sikumbuki hili naloambiwa? Oh, kwani nimelifanyia wapi? Nashindwa kuelewa, Mola wangu, nikumbushe yasije, oh, yananikuta. Oh.
Ah, shemeji.
Hebu tukae kwanza hapa tuongee.
Mbibo.
Ah, Zaudia. Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima za tangu jana. Zaudia, umetokea wapi?
Shemeji, mimi mdogo wangu haonekani tangu nilivyomruhusu aje kwenu hadi leo. Leo siku ya tatu leo haonekani, na nimekuja nyumbani kwenu, dada yako kaniambia kwamba alikuja pale, kweli alikuja, lakini aliondoka. Sasa ameondoka vipi? Wewe unajua alipoenda wapi?
Shemeji, haya yote baada ameshaniambia tayari, ila sijamtia bado mapema.
Na siku tatu nzima sijamuona, ila nawasiliana naye tu kwenye simu.
Unawasiliana naye kwenye simu? Mimi mbona leo asubuhi nimempigia na hapatikani? Wewe umpigia kwenye namba ipi au simu ipi unaizungumzia wewe?
Kuna namba ambayo anaitumia ambayo tunaongea naye.
Unaweza ukampigia kutumia hiyo namba?
Ngoja tumpigie.
Asante kwa kuchagua Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kwenye namba hapatikani.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently
Da, sasa mdogo wangu atakuwa ameenda wapi jamani? Na kila namba hapatikani.
Twende. Kwa tuzidi kuzunguka zunguka kwa marafiki zangu kwenda kule bondeni, nikijua alipo nitakuja kukupa jibu.
Sawa shemeji, utanijuza utakapoenda huko.
Oh, oh, oh. Imenitoka amani,
Usijali, nimetokea hapo juu.
Ah, umetoka juu hapo sio? Ah, niambie.
Mbibo,
Naam.
vipi kuhusiana na ombi langu?
Sasa Zaudia, mbona umenipa mtihani mgumu?
Mtihani? Mtihani gani ambao nilokupa?
Mimi shilingi 20 nitaipata wapi? Yaani huu mtihani mimi shilingi 20 naipatia wapi sasa hivi?
Mimi imani yangu kubwa unaweza ukaipata, kwa sababu ipo katika mzunguko wa maisha yako. Mbibo, nakupenda sana.
Ni wewe mwanamke kweli. Mbona kama nilipanda mtumbo wa mgongo? Haya, tuone.
oh, oh, oh. Imenitoka amani, mawazo tele kichwani, imenitoka amani, mawazo tele kichwani, mawazo tele kichwani. Oh, Mola nisaidie, haya niepushie mabara. Mbona kama sikumbuki hili naloambiwa? Oh, kwani nimelifanyia wapi? Nashindwa kuelewa, Mola wangu nikumbushe.
Najua unamtafuta mdogo wako. Wewe umejuaje? Na wewe ni nani?
Kuhusu jina langu hilo halikuhusu, ila nataka nikwambie jambo hili. Ukitaka kumpata mdogo wako, naomba unisaidie kuipata shilingi 20.
Shilingi 20? Mbona ananichanganya?
Ina maana huyu ndo alomchukua mdogo wangu au? Atanieleza.